Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa kutoka ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba mapema siku ya leo waliweza kutuhabarisha kwamba watakwenda kuistetemesha nchi ya Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ambapo tumeshuhudia siku ya jana klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kuzizindua jezi zake mpya, jezi ambazo kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea zimeweza kutrendi katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kile ambacho Simba wameweza kukifanya. Basi wameweza kuzizindua jezi mpya, jezi ambazo kwa upande mwingine zina ubora wa hali ya juu. Lakini Simba siku ya leo wakaweza kutuhabarisha kwamba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuleta furaha kwa wanamsimbazi, ambapo hapa tukienda kuongelea mchezaji ambaye kwa upande mwingine ni kipenzi cha wanasimba. Na ilipohitimu majira ya saa 7 mchana, klabu ya soka ya Simba siku ya leo imeweza kutangaza rasmi kumrejesha winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Msumbiji, Luis Jose Miquissone, ambapo Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Luis Jose Miquissone aliitumikia klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2020 2021 na aliweza kuwa bora, ikampelekea mchezaji huyu kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya hapa nchini Misri. Na mchezaji huyu akiwa katika klabu ya soka ya Al Ahly alisaini kandarasi ya kuitumikia Al Ahly miaka 5, lakini kwa upande mwingine amehudumu katika klabu ya soka ya Al Ahly kwa msimu mmoja na msimu mwingine akaishiwa kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ikampelekea mchezaji huyu kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kusimamia show ya kuhakikisha kwamba mchezaji huyu Luis Jose Miquissone anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuachana na klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya Luis Jose Miquissone na mchezaji huyu amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 2. Kwa sasa ana umri wa miaka 27, na taarifa za ndani ni kwamba Luis Jose Miquissone anakwenda kuchukua nafasi ya The Wonder Kid Peter Banda ambaye Simba imepanga kumuuza. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone amerejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na taarifa ikufikie, mchezaji huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu anaamini klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo aliichezea kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni muda wake yeye kuweza kujituma na kuweza kuungana na wachezaji kama Clatous Chama, wachezaji wapya kama Kramo Aubin, mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Will Essomba Onana. Wanakuambia Simba ijayo itakuwa ni Simba ya moto kweli kweli. Hii ni kutokana na usajili ambao umeweza kufanywa kwa sasa, ni usajili mkubwa, wachezaji wakiingia kwenye mfumo. Hakika Simba hii timu nyingi zitachezea magoli mengi pale zitakapokutana na wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mdau wa Simba Sports Club, taarifa za mchezaji Luis Jose Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe umezipokea vipi? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment, na kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba unaipenda Simba Sports Club, hebu bonyeza like kama umefurahia ujio wa Luis Jose Miquissone.